Hello guys, mko aje? Hope mko poa, hope mko salama, hope mmeshinda salama. Sababu hii nayo ni kizaazaa watu wangu, hii nayo inatuchanganya sababu guys, yani Jay anapita tukimwangalia hivi. Yani confusion yenye hata ieleweki. Mnaona Freddy wakitoka kwa gari kukimbizana na gari ingine. Mpaka unashangaa ile ni gari iko mbele, mumeshindwa kuifikia na hii gari yenye mko nayo, lakini sasa mumeona mtoke kwa gari mkimbizane na gari. Mkimbizane na gari so that utajua guys venye shetani anafanya kazi. Yani hii mission it is the toughest mission. If kama kuna mtu amepitia katika moto mkali ni Jay. Yani Jay amepitia katika moto ambao unawaka, sababu hii ni gari tunaona vizuri, yule ni Jay. Hii yetu nayo imekataa kuguruma, imekataa kwenda, na si ati imeharibika, ni wao wanafanya hiyo kazi so that hawataweza kufikiwa, sababu kuna kitu wanataka watimize pale mbele. Chenye wanataka watimize ni Jay aweze kusaini zile makaratasi kama zenye George alikuwa amesaini, sababu anafaa kusisaini akifika pale baharini, ndipo anafaa kwenda kusainia hiyo makaratasi ama hiyo contract yao ambayo George alituambia. So wanaleta confusion ya kila aina. Ona gari imekataa kuguruma kabisa, then wakaenda hii hata yao ni gari ama ni robot ama ni nini? Gari yao inaguzwa hivi inawapiga spark. Then hii gari imewekwa hapo pia ya kuwa confuse, sababu mnaona hawa watu wamefika pale wakatoka kwa gari yao wakakimbia kwa ile, na wote wakakuwa mind yao iko stuck hapo, that kwanza wanafaa washughulikie hii gari, na hii gari ikaacha imefunguliwa so that wakikuja waone hakuna mtu. Kifumba macho cha hivi ndivyo shetani anafanyanga kazi guys. If kama mnasema hamjawahi ona shetani, shetani yako, shetani ndiye huyu kabisa. Na utia na shida hapo akiwaambia hawa watu zile nguvu wako nazo ni nguvu ambazo ni mzito. Sasa ndio nimeamini. Hii si gari. Hii hata mnaweza chukua ati Freddy unaita nini kuja ibebe gari. Hiyo gari mnaweza beba mkifika nayo hapo police station ni fupi. Hiyo gari ama hata yenye mtabeba nayo ukute haiwezi toka hapo. Iekelewe tu hivi na mkute haiwezi guruma, haiwezi enda. Angalia hiyo gari uone imekingwa kila kona. Ukiangalia kwa tayasi imefungiliwa hizo vitambaa zao za red. Hizo ni mapepo. Alafu jiulize hawa watu ama hata wako tu kwa hiyo gari ni venye hawaonekani. Jiulize hawa watu within a fraction of a minute wameweza aje kuharakisha na kutoka hapo, wameenda wapi? Na huyu ni je alikuwa amebebwa ama ni nini? Sababu kulingana na venye tulielezwa pale na daktari, mimi guys naona ni kama nje already ameshachukuliwa, ako kwa bahari. Hii ni kipicha tu, hii ni board tu imeachwa ya kuwa confuse. Hii ilikuwa tu ya kuwa confuse so that mtaweza kuzungukana na wao before wao wafike kule, nyinyi muachwe hapa mkiwa stuck. Jiulize mbona wameweka hiyo gari hapo na hiyo gari ikakuwa imewafunga akili. Mko tu hapo. Badala hata mngekuta wameweka hiyo gari hapo, mchungulie muone hakuna mtu, mchukue tuchukue yetu, twende kwenda kwenda kwenda. Hivi ndivyo shetani anafanya kazi, yaani analeta delay mpaka wakati wataweza kufanya chenye wanahitaji kufanya, lakini tunakikemea katika jina la Yesu Kristo guys. Tunafunga kila mbinu ambayo wanaweza fikiria watafanyia je, in the mighty name of Jesus. Mungu wetu hajawahi shindwa. Tumesikia mengi, tumeona mengi, lakini our God hajawahi shindwa. Je, ataokolewa guys? Guys, ile duru tumepiga, najua hata Pastor Dennis tutamuona huko akiokoa je.
Je ataokolewa in Jesus name? Je ataokolewa? Lakini je akiokolewa ile kukonda ambayo amekonda, Ile kukonda ambayo amekonda, then after je kuokolewa atafuatwa pia na uchawi ambayo itakuwa inamfuata mpaka kwa nyumba yake. Sababu pia kuna madhabahu ambayo amefanyiwa. Ile madhabahu inahitaji je akiokolewa ifujwe immediately. Ifujwe immediately. This is the toughest mission I've ever seen. Yaani je anapitia hii yote sababu aliokoa George. Sababu tu aliweza kuombea George. That why je anapitia haya yote ambayo tunaona. Lakini najua akitoka huko, the moment je ataweza kutoka huko, atakuwa pastor ako na nguvu sana. By the time je akuje kuokolewa huko, je atarudi akiwa, unaona venye Pastor Dennis ako na those powers, je atakuwa na waki hivyo guys, sababu hii nayo ni dhahabu imepitishiwa kwa moto. Yaani je ataishi kukua na testimony, sababu guys tumefanya mission tofauti, lakini hii ya je nayo ina make watu roho zinainama, yaani watu hawalali. Hata ile ya sini yenye alikuwa anatafutwa na akina Jay na akina Freddy haikufika hapo. Hii ya Jay nayo yaani hawa watu walikuwa wamesema tu huyu tukimshika tu hivi tunapambana na yeye. Walikuwa ready wamumalize ama aishi kwa territory zao. Lakini Mungu naye ni nani? Ni lazima ataokoa je. Katika jina la Yesu Kristo tunatuma moto, tunatuma fire huko kwenye ambako wanamuweka huko, tunazipomoa in Jesus name. So guys, tukueni na nguvu, tuzidi kumwombea. Na naona watu wakiniuliza mambo na Mazuri, najua Mazuri ameshafikiwa na message that tunahitaji Pastor Dennis, na najua wana organize all about that. Nawapenda sana watu wangu, we meet to the next video. Bye.